Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana na ndugu zetu wa Oda siku kama ya leo, sehemu kama hini, wakati kama huu, kwa ibada tukufu kama hii. Mwenyezi Mungu atutakabalie. Kama ametuleta kwenye nyumba yake, atupe mazuri yake na atuepushie mabaya yake. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Khutba yetu ya leo ni kuzungumzia marhala baada ya Ramadhani, hakika ambayo kwamba yatakiwa kwa kila mmoja wetu aelewe ni kuwa hakuna mumin anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imani ya ukamilifu ila aliwahi kufunga Ramadhani, akafanya ibada kwa kuswali tarawehe usiku, wengineo waliongezea wakafanya na tahajjudi, tukasoma Qur'ani, tukajizuilia kusengenya, tukaacha yale mambo ambayo kwamba tumeyazoea katika miezi isokuwa ya Ramadhani, kama kuangalia mambo ya haramu, kadhalika pangine ukali, kugombana, kukatana, kutukanana. Haya yote tukayaweza kuyaepuka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ni jambo zuri, lakini wenyewe watuambia albutula, yani ushujaa au uhodari, si katika kulianza jambo. Uhodari ni namna gani kuweza kuliendeleza lile ulolianza. Kuna watu wengi waanza kama biashara, ukamsikia mtu siku hizi bwana nina biashara fulani, lakini mara ghafla ukimtazama ukimuuliza vipi, kwambia imenishinda njiani. Sasa uhodari si katika kuanza. Kuanza ni kazi rahisi sana, lakini kuendeleza mpaka ufikie yale malengo. Ikiwa kuna mtu alikiabudu akifanya ibada ndani ya Ramadhani kwa ajili ni Ramadhani, huyu bila shaka baada ya Ramadhani ni yale man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Huyu alifanya ibada kwa ajili ya Ramadhani, si kwa ajili ya Mola wa Ramadhani. Ikiwa uliacha mabaya ndani ya Ramadhani, lengo lako kwamba ni mabaya yastahiki kuachwa au ni kwa ajili ya Ramadhani imekuja? Ikiwa uliacha yale mabaya ni kwa ajili ni mabaya yastahiki kuachwa, sawa ndani ya Ramadhani sawa ni nje ya Ramadhani, basi uhodari albutula Ni antastamira fi dhalika, ni uendelee katika kuyaacha. Mumin kila anapopanda katika ngazi, daraja ya imani, kila anapoengeza kufanya ile ibada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakututaka sisi tubakie kwenye kipimo kimoja, kwenye level moja ya katika imani, haitakiwi. Na ndio ukaona aya zimekuja tofauti tofauti za kuonesha namna gani, vitu gani vazidisha imani. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Haitakiwi wewe uwe bas umebakia kwenye 80 ni hapo hapo 80, watakiwa uende. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia fakum minal imani fi mazidi wa fi safai alqalbi dha tajdidi. Siku zote kuwa katika imani ya kumwamini Mola wako wewe Subhanahu wa Ta'ala, fi mazidi, katika kuizidisha. Siku zote waizidisha. Leo tukiangalia mfanyibiashara yoyote hawezi kuambiwa biashara yake imekuwa kubwa ila akizidisha bidii katika kufanya biashara kwake. Na lao ule mfanyibiashara lao tukamwacha yuko kwenye level ile ile kila siku, huambiwa bado hajafaulu katika biashara yake. Lakini pale tunapomuona mwanzo alikuwa na biashara ya ng'ombe, hivi sana na ya mbuzi, tutasema Allah, imeexpand, imepanuka ile biashara yake, imekuwa kubwa ile biashara yake. Ilikuwa ni kuuza ng'ombe peke yake, sasa amekuwa na mbuzi pia anauza. Sasa amekuwa amefungua na duka kuleta ration, analeta chakula hivi sasa. Ikiwa anayefanya biashara ya kidunia hatosheki, hakinai, haridhiki kubaki pale pale katika biashara anayoifanya, vipi sisi tunaofanya biashara akhira? Na kitu cha maajabu ni kuwa wafanyibiashara wote wafanyao biashara, lengo na madhumuni ni anufaike yeye na familia yake, pengine au pengine mara nyingi ni kwa ajili ya familia yake. Maanake ukamuuliza, Haji, wewe sasa tena guu kaburini, mbio hizo, watoto bwana, watoto yangu isipate tabu. Lakini sasa suala, wewe usotaka watoto wako wasipate tabu, je, wewe wataka upate tabu kesho akhera? Una biashara gani wewe umejifanyia yako wewe mwenyewe kesho akhera? Maana biashara ya akhera ni yako wewe, si ya watoto wako wala si ya mke wako wala si ya wazazi wako. Kwa manufaa ni yako wewe mwenyewe. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuwekea wazi tuelewe, akatuambia katika Qur'ani, man amila salihan falinafsi. Jambo zuri lolote, jambo la muhimu lolote, hakika ukilifanya sawa, lile zuri umejifanyia wewe, sawa umemfanyia mwingine, lakini natija na manufaa yanarudi kwako wewe mwenyewe. Na ndio wanazuoni wakatuambia, wewe huwezi hukai ukafikiria katika kumnufaisha mwenzako, ila hakika jifikiria katika kujinufaisha nafsi yako. Wewe waona umemsaidia yeye, wewe waona umeoshea yeye dhiki, wewe waona mwenzako, lakini hakika yarudi kwako wewe mwenyewe. Man amila salihan fali nafsi. Na hukai ukafikiria katika kumkosea mwenzako, kumvunjia heshima, kumfanyia jambo lolote lilokuwa baya, ila hakika yake wajifanyia wewe mwenyewe. Waman asaa fa alaiha, na ikosea kwa kuikosea hiyo nafsi, kwa kufanya mambo ambayo kwamba hayafai, kwa kufanya mambo ambayo hayastahiki, fa alaiha, yatamregelea yeye mwenyewe. Kwa hiyo tusiseme Ramadhani nilikuwa, Ramadhani nilifanya, Ramadhani nilibuni, Ramadhani nili, Ramadhani niliacha. Tujiulize, ma huwa marhalatuka ma baada Ramadhan, waishi vipi wewe baada ya Ramadhani? Kawaida anayepita kwenye maji, ukitaka kuelezea watu nimepita kwenye maji, lazima uoneshe athari. Hii athari, angalia nguo zote matope, angalia natoka mtoni mimi. Mnahitaji hii sehemu ya kuvuka kwenda Kipau, leo Kipau mnahitaji hapa Gulbanti, ni Gulbanti ni wapi hapa? Maji leo mingi bwana, angalia imefika mpaka kiuno. Utaonesha alama ili ushahidi anayekwenda ajue kwamba maji ni mengi. We umetoka kwenye Ramadhani, je, una alama yoyote ya kuweza kumwambia mtu mimi nilikuwa ndani ya Ramadhani? Kwa nini tutoke ndani ya Ramadhani tusiwe na alama yoyote ya Ramadhani? Kwa nini ipotee kwa haraka? Lazima athari ya yale mazuri tuliyoyafanya yaonekane baada ya Ramadhani. Vipi yataonekana? Kwa kuendelea nayo. Mumin yatakiwa ahifadhi yale mazuri aliyoyafanya ndani ya Ramadhani, asiyawache mpaka afike pale ambako patakikana, napo ni wapi? Kupata radhi za Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani imeondoka, lakini suala, unajua sisi wengi tutachukua Ramadhani ni kufunga, Ramadhani ni kufunga, lakini tungechukua Ramadhani ni matendo. Kufunga ni matendo, yani ni amal. Lile jina la mwezi lisitubabaishe, na ndio linaotubabaisha. Ramadhani yaja, Ramadhani yaondoka, Ramadhani imeondoka. Lakini suala hii Ramadhani ina nini? Ina matendo. Je, haya matendo ni yako ndani ya Ramadhani tu, hayawezi kupatikana nje ya Ramadhani? Haya matendo lengo lake ni nini? We umefunga, makusudiwa na malengo ya kufunga ni nini? Mwili ukonde? La. Usiambie unakula? La. Malengo ni uwe karibu na alokuambia funga. Ibada yoyote ikiwa hutokuwa karibu, ile ibada haitokukaribisha na yule alokuwekea ile ibada, bado hujafanya ile ibada itakiwavyo. Salli fa innaka lam tusalli, hujaswali, kwa sababu lengo la kuswali wasjud waqtari. Sijida hii tumeiona, fa aina liqtirab? Hunu ni mfano mmoja tu Mwenyezi Mungu atuonesha ndani ya swala, na ni ibada zote. Hakuna ibada yoyote iliyowekwa ila lengo lake likuweke karibu na yule alokuwekea ile ibada. Na ikiwa wewe una ibada yoyote haikukuweka karibu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue huja muabudu katika ibada kama hiyo. Kwa hiyo fakum minal imani fi mazidi, kuwa katika imani siku zote katika kuizidisha. Izidishe imani yako. Utaizidisha vipi imani yako? Kwa kuzidisha matendo ya imani. Wa fi safai alqalbi dha tajdidi, na siku zote imani haiwezi kuzidi ila kwenye moyo uliosafika. Moyo umesafika na ugomvi, moyo umesafika na kukatana, moyo umesafika na kuhusudiana, moyo umesafika na kutukanana, moyo umesafika na kila maradhi ambayo kwamba ni mabaya katika Uislamu: chuki, bughdha, wivu, kinyongo. Kwa nini awe fulani? Hutaki kuambiwa wewe, hutaki kunasihiwa, hutaki kuelekezwa, hutaki kufahamishwa, hutaki kusikiliza. Na ugomvi. Ugomvi kitu kibaya sana. Moyo unaopenda kugombana hunu ni moyo ambao kwamba haupati mawaidha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, dabba alaikum, imewashukieni nyinyi maradhi ya umma uliowatangulia kabla yenu nyinyi. Na sisemi hayo maradhi hayo, waambia inna halhalika inna halhalika. Nasema hayo maradhi hunyoa. Unajua kunyoa? Kunyoa nyele. Kunyoa nyele manake ni kuondosha. Lao mtoto wako akakwambia baba nipe 50 nataka kwenda kunyoa nyele, akaenda kwa kinyozi akarudi na nyele, utamwambia hukunyoa. Ah, nimenyoa. Umenyoa vipi na bado nyele ziko kichwani? Kunyoa ni kufanya nini? Ni kuondosha. Mtume swalla sallam asema maradhi hayo, sisemi mimi kwamba tahliqu shar yananyoa nyele, bal tahliqu din, yananyoa dini. Kunyoa tumesema maana yake nini? Kuondosha, inaondosha dini. Maradhi gani? Sema albaghdha washahna, chuki, chuki na ugomvi. Chuki. Kuna maradhi mabaya siku hizi yameingia Waislamu kuchukiana wao kwa wao, tena wachukiana dhati. Mi simpendi huyu, nini simpendi tu. Sasa wewe umepewa wahi, huyu mpende, huyu usimpende. Sema mimi sipendi matendo yake, sawa. Mimi sipendi mambo yake, sawa, lakini mimi simpendi huyu. Kwani simpendi tu huyu? La haula wala quwwata illa. Wewe wapendwa na Mungu? Kama ulikuwa wewe wapendwa na Mungu, basi chukia umtakaye. Wewe mwenyewe hujijui wapendwa, ya nini uchukie watu? Sasa twatakiwa katika imani tuzidishe, na imani haiwezi kuzidi kwenye moyo ambao kwamba una chuki. Wa fi safai alqalbi dha tajdidi. Moja la kufanya imani izidi bikathrati salati wa taati ni kukithirisha swala. Kuna watu walikuwa wanapenda sana kuswali katika Ramadhani. Kuna watu walikipenda sana kusoma Qur'ani ndani ya Ramadhani. Kuna watu walikipenda sana kumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani. Kwa nini yakatike baada ya Ramadhani? Ndugu zangu, la budda min murajaati alhisabat, lazima tufanye hisabu upya. Ikiwa watu waliingia ndani ya Ramadhani wakasema, bwana, sasa tuko ndani ya Ramadhani, kwa hiyo tupunguzeni machezo machezo. Sasa ni kujiwekea hesabu, tumetoka Ramadhani, kwa nini nimeacha mema? Kwa nini nimeacha mazuri? Kwa nini nachelewa kwenda msikitini? Kwa nini sisomi Qur'ani? Kwa nini siinuki usiku? Kwani nimekatazwa? Hujakatazwa. Kwa nini hufanyi? Lazima ujipangie hesabu. Je, hii Qur'ani mimi niliambiwa niisome Ramadhani tu? Je, huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nimeambiwa nimtaje Ramadhani tu? Je, huyu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam nimeambiwa nimswalie ndani ya Ramadhani tu? Kwa nini Ramadhani Kuna watu hata baadhi ya biashara walikuwa hawazifanyi kwa kuogopea, baba Ramadhani hii ni isikuwa ni haramu. Imetoka Ramadhani anafanya double. Lazima tuangalie income yetu, ile dakhli yetu inayoingia. Lazima tufanye hesabu mazungumzo yetu tunayoyazungumza. Lazima tuifanye hesabu macho yetu tunavyovitazama. Haijamalizika Ramadhani kwa kuambiwa haya sasa kila mmoja arudi alipotoka, bali imemalizika Ramadhani kuambiwa haya kila mmoja aendelee alipokuwa. Au tutakuwa kama yule mwanamke alotajwa katika Qur'ani, naqadhat azlaha min ba'di quwwatin ankatha. Kuna mwanamke ilikuwa kazi yake ni kushona sweta hizi, nashona kwa sindano, anashona mpaka ikimalizika anaifumua tena kuanzia mwanzo, anaita tena watu waishone. Sasa faida yake ni basi tukusumbua watu, itakuwa umejisumbua wewe. Ramadhani ulikuwa kwa mashallah hukosi kuketi itikafu msikitini. Ramadhani mashallah hukosi kusikiliza Qur'ani, hata kama hujui kuisoma, lakini nyumbani kwako unafungua redio ukasikiliza Qur'ani au TV ukasikiliza Qur'ani. Kwa nini sasa usisikilize? Ramadhani ni nuktatul intilaq. Ramadhani ndio starting point, ndio sehemu ya kuanza mashindano. Sasa ajabu, wewe umeanza mashindano, imepigwa firimbi, hujapigiwa firimbi ya kuwa haya mashindano yameisha. Mashindano yataisha lini? Pale ukiingia kaburini. Ile ndo firimbi ya kuambiwa basi hakuna tena mashindano. Lakini maadamu uko hai, ni mahala tulioambiwa wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, ni mahala pa kushindana. Walimithli hadha falyamalil amilun. Hatujaambiwa kwamba la, ikimalizika Ramadhani kila mmoja asimame pale pale aliyopo, la, bali tumeambiwa ikianza Ramadhani ni kuanza na hakuna tena kusimama, ni kuendelea na nguvu na ari na yani motion ile ule ule, yani morali ule ule tulioanzia na Ramadhani twaendelea nayo nguvu kama ile ile, haina kukoma ila tukifika tukitiwa kaburini ndio tumemaliza contact. Ramadhani watu walikuwa kwenye hali mbili. Kuna watu mashallahu walisimama na Ramadhani sawa sawa, wakajipa haki yao, sema tumeipa Ramadhani haki yake. Ni wewe umejipa haki yako ya Ramadhani. Kama mwingine usema fulani mashallahu siku ya Ijumaa huipa yake. Haki ni yako, umeletewa kwenye Ijumaa, si ya Ijumaa. Ijumaa haitaki haki, haitaki chochote kwako wewe. Mimi na wewe ndo tunahitaji kila kitu kwa Ijumaa. Allah, ule fulani Ijumaa yake kivipi? Yuenda msikitini mapema, yuwasoma Suratul Kahfi, yuwaswalia Mtume swalla sallam sana siku ya Ijumaa, yuwaipa Ijumaa haki yake. Ni wewe wajipa haki yako katika Ijumaa. Wajua ni haki zimegawanywa, kila mmoja achukue. Sasa ukichukua huiweki kwa Ijumaa, wajipelekea wewe. Huifaidishi Ijumaa, wajifaidisha wewe. Ijumaa yatoa, sisi ndio wenye kupokea. Sasa kuna wengine hata hivyo vipoa hawavitaki. Bwana, vipoa vimegawanywa, ni kama saa nyingine utasikia wamekuja sijui neti za mbu, si ndio? Wanakuja huku Mombasa uletewa kinguvu. Sasa wengine kwambia bwana, mimi sina hata sehemu ya kuweka hii neti, nitaweka wapi? Sasa ile ni haki yetu zile neti za mbu, lakini wewe una haki kufanya nini? Kuikataa na kuipokea. Sasa ndio Ijumaa inatuletea haki ni zetu. Sasa kuna wanaoipokea ile haki si kwa faida ya Ijumaa, ni kwa faida ya nani? Ni neti uipokea, faida ya serikali yako wewe, yako wewe, kwa sababu wewe ndio itakukata Na nani? Na mbu. Ingawa wao walikuwa watoe neti nzuri zaidi ya hizo, lakini hata hizo si. Lakini nani anafaidika na ile neti? Ni mimi na wewe. Kwa hiyo tunaofaidika na Ijumaa ni mimi na wewe, si Ijumaa inafaidika na sisi. Ha. Sasa kuna watu walifaidika na Ramadhani, sio wao waliifaidisha Ramadhani. Ha. Ramadhani haitaki chochote kwetu sisi, ni sisi tulikuwa tunahitaji kwa Ramadhani. Lakini masikitiko ni kwamba ile faida ni kama wao wamesema, hii faida itosha, imenitosha ndani ya Ramadhani tu, sina haja nayo tena kuendelea. Kama ile faida ya Ramadhani haifai kuendelea ndani ya nje ya Ramadhani. Hii ni sampuli ya kwanza. Huyu twamwambia bado wewe hujaelewa maana ya kupata faida. Apatao faida huendelea. Sasa wewe umechukua ng'ombe zako umeenda nazo Mombasa, umezizanya milioni 20. Kweli ile milioni 20 utapanua biashara au utaiua biashara? Tukakuona wewe sasa milioni 20 umekaa nyumbani huagizia Wameru wakuletee marungi kila siku mpaka nyumbani kwako, utafune tu, utakwambia ule hana akili, ndio kuzimaliza zote zile. Na ndio hali wingi wa namna hiyo. Ilikuwa hali kamwe, sasa amekuwa hula yeye na wengine wana na sadaka tunjari ya marungi. Subhanallah, alishe na wenzake, mwambie bwana, mmenuilia lillahi ta'ala, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah. Jamanini, kwenye Qur'ani baadaye, kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huelezea akili kwa namna watu wengi zingine hujihesabu wao wana akili, lakini walakinna akthara nasi la yaqilun. Mwenyezi Mungu tuambia wengi hawana akili. Akili ni ikupelekao ukazidisha katika mazuri, ukazidisha katika taa, ukazidisha katika ibada. Akili ikiwa wewe kwenye ibada huzidishi, huna akili. Na ndio ukaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea waja watasema wao wenyewe siku ya Kiyama, walitengeza ndege hapa, wametengeza internet, wametengeza simu, wametengeza vitu ambavyo kwamba ma TV, madishi, yani vitu ukiviona wewe utashikwa na, yani sijui utasema ni kitu gani, utashangaa. Lakini siku ya Kiyama, kwa kuwa wao hawakufanya mambo ya akili akili hapa duniani, watasema wakalu, watasema waseme nini? Lau kunna nasma'u, lau tungekuwa yale tuambiwao tuyasikiliza kisawasawa tukayafanyia kazi. Sikuwa walikuwa hawasikii, walikisikia, lakini wakisema shekhe hana la kusema, naye mwacheni, mepambana na spika, hana budi atasema. Lakini anakulekeza wewe yanaokufaa kesho akhera. Wallah, wallah, usipoyasikiliza utasema maneno haya, lau kunna nasma'u bas au naqilu. Kwani walikuwa hospitali ya Potrizi? Ha? Walikuwa Mathare? Ha? Walikuwa wakitembea uchi? Ha? Na akili zao walikiitwa mheshimiwa na nani na nani na nani. Lau kunna nasma'u kunna fi ashabi as-sa'ir, tungekuwa kuingia motoni. Wallahi, yoyote motoni hana akili. Kwa nini wewe ukubali kuingia motoni baada ya nafasi yote Mwenyezi Mungu alotupa hini ya kuwa karibu na yeye? Kwa hiyo Ramadhani imekuja kwa manufaa yetu sisi. Ikiwa kweli tumenufaika, kwa nini manufaa yale tuyawache? Ikiwa anayenufaika na dunia haiachi, kwa nini mimi na wewe tunufaika na akhira tupaache?
Hatupataki, hatutokwenda, hatupakubali. Sote tukubali kwamba tutakwenda akhera, lakini ni kipi tuliokiweka kitufae huko? Hebu swawirisha ndugu yangu, swawirisha. Wewe wafanya kazi Mombasa, kwenu ni wapi? Wewe kwenu ni wapi kwenu? Umeona haya kusema ni oda, ndio kwenu. Alamatul imani hubu watan. Kwenu ni wapi? Nitakuisikia. Kwenu ni wapi? Oda. Umeondoka Oda, wakaa kwa wazazi wako au wakaa kwa ndugu yako, huna kwako. Umekwenda Mombasa kufanya kazi, na wajua kazi umepewa contract miaka 5. Baada ya miaka 5 hakuna kazi. Akili umepewa, umepata nafasi ukapata pesa, kwenu Oda utajenga Mombasa? Na pangine umeambiwa wazi bana, utafanya kazi mwanzo, utakuwa kazi hapa mwanzo, utakuwa chifu hapa Mombasa, kisha utarudi tena Oda, chifu Oda. Ushaambiwa kwamba baadaye utarudi wapi? Oda. Kweli utajenga nyumba Mombasa au utajenga nyumba Oda? Kwa nini ujenge Oda? Sio ni kwenu tu, kwa sababu baadaye utarudi tena wapi? Utarudi Oda. Kwa hiyo ukijenga Mombasa, ukija Oda, unayo nyumba Oda? Sema mimi nina nyumba Mombasa, nataka keti huko. Kila wendako utakushukia. Kila mmoja ana nyumba yake, wewe yako iko wapi? Utalala msikitini. Sasa sote tukubali tutakwenda akhera, au kuna mmoja hapa ana wasiwasi? Kwa nini hatujengi huko? Ni wangapi wasema hapa nina nyumba, pale nina nyumba, hapa nyumba, lakini tujiulize swala, huko tutakapokwenda transfer, kila mmoja ameshaandikiwa, hatujui tarehe lini tu. Aliyoko Oda lazima transfer, kwa Mombasa lazima transfer ya kwenda wapi? Akhera. Suala, tumejenga? Tunapo? Kwa nini tujenge? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kusema duniani huwezi kujenga kama huna pesa. Ushawahi kumwona maskini amejenga nyumba? Maskini hana chochote. Wateni huku mwituni, utaingia mwitu ukate kate ujenge mdule. Sawirisha ule mdule pia manyasi mpaka ununue. Maskini wangejenga? Lakini akhira haina maskini, haina tajiri. Yataka nini? Bidii yako, amal, basi bidii yako tu. Subhanallah. Mungu ni mkarimu, kama alisema nyumba peponi hazijengwi ila kwa senti. Maskini wengi tungekuwa hatuna nyumba huko, tungezunguka tukalala nje. Lakini alhamdulillah, swali kablia wajenga nyumba, swali baadia wajenga nyumba, swali sijui nini wajenga nyumba, kila ufanyalo ujenga nyumba, ila tu na mitaimbo nayo ni mingi. Tena zamani nyumba likivunjwa na mitaimbo, siku hizi haivunjwi tena na mitaimbo, vunjwa na nini? Bulldozer. Unajua bulldozer? Lile tinga lile mara moja. Unajua sasa wana kama sisi hapa msikitini ni wangapi hujenga nyumba? Inshallah sote. Lakini tukitoka tu hapo nje tutaanza kusengenya, bulldozer lishapita. Na siku hizi kuna kusengenya kwa ujinga. Kusengenya kwa ujinga, unajua kusengenya kwa ujinga vipi? Kusengenya wachezaji mpira. Yeye haswali na wewe kupata madhambi. Lile baya kama ni wajalie afya. Kwani amekwambia mimi wewe amlipa? Umekwenda kujitia wewe mwenyewe kupenda kwa Waislamu, kisha uanza kumsengenya. Licha lile nalo halina akili, lina laana. Unalana wewe ulikwenda kumpenda. Siku hizi ni wachache wanaosalimika na kusengenya. Na watu wana si kusengenya huku. Na wewe wachezaji mpira naye kusengenya. Mtume swalla sallam atuambia alghaibatu dhikr. Angefurahi mwenyewe.
halijui hata kucheza mpira, halijui hata kuvaa vizuri, halijui haula wala. Hii ndo yaitwa mabulldozer, huvunda zile amali. Wajua wewe kusengenya ni kusambaza. Kusengenya ni kama kufanya nini? Kusambaza, kusambaza credit, si ndio? Kusambaza MB. Sasa ukisengenya tu, hata kama huna namba yake, Mwenyezi Mungu automatic kuitia kwenye mashine, ikatoka zile ile juma yako ulioiswali ile Ramadhani ukamsambazia. Na kuna watu za daily. Si kuna ile ya nkulu ya fuliza, sijui ya nkulu ya okoa jahazi, ukitia pesa yenyewe yafanya nini? Yakata, si ndio? Ndio, sio? Vijana waijua sana hiyo. Basi ibada ni hivyo hivyo. Wewe umeswali miskini vizuri, tena ulikuwa na khushui, Allahu akbar, ukitoka ukisengenya zimeenda. Hii ndio hali jamani. Tena tusema fulani mashallah, ule mashallah, lakini kumbe miskini husambazia watu zile tasbihi aziletao, zile swala ya mtume aziletao, zile dhikri aziletao, husambazia. Ndio al-Imam Al-Hasan Al-Basri asema, mimi lao ingekuwa ni mwenye kusengenya ningemsengenya mamangu. Ukaulizwa kwa nini? Asema nina haja gani kumpa mtu mwingine thawabu? Tafadhali nimpe mamangu. Kama na thawabu zani zaniwasha, basi mimi nitasengenya mamangu saa zote ili thawabu zimwendee nani? Yeye. Sasa wewe tatizo humpi hata Muislamu thawabu, haenda kulipa player. Manake hata zile thawabu hazimfikii. Sasa ilobakia ni yeye kusambazia wewe madhambi. Yale madhambi ya kuteza tupu, yale madhambi ya kunwa tembo. Yaani mtu hunwa yeye tembo, dhambi ukapata wewe unwa maya Zamzam. Wewe kuna maya Zamzam lakini uandikiwa mkunwa tembo. Kwa nini? Kwa sababu kuna tembo umemsengenya. Subhanallah. Angalia ubaya, mtu aweza kazini, wewe hukuzini mashallah na tasbihi yako ketizie kupita. Leo he. Penda kuzini. Yeye amezini, dhambi za zina umezipata wewe. Subhanallah. Kwa hiyo Ramadhani ndugu zangu ni nuktatul intilaq. Umeacha kusengenya Ramadhani, endelea kuacha. Haya, kuna wengine hata hiyo Ramadhani hawalikuwa hawajali, wakifanya watakalo. Sasa afanye nini? Sheikh, mimi hata Ramadhani wallahi hiyo saumu sijui nimefunga ndivyo ndivyo au sivyo sivyo. Maana yake mwenyewe ulikuwa vipi Ramadhani? Ah, mimi hata sikujua kama imeingia imetoka, nasikia tu imeingia ikatoka kwa juu. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituelezea hasara ya mtu kutopata maghfira ndani ya Ramadhani. Akasema safari moja alikuwa anapanda mimbari kama hii mimbari iliyoko hapa. Kupanda ngazi ya kwanza akasikia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema amin, ya pili amin, ya tatu amin. Baada ya kuswali Ijumaa, masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ala ma amanta, hii amin amin leo kwa jambo gani? Sitojua amin bila shaka huwa kuna nini? Dua. Lete dua kisha useme amin. Sasa nimesikia amin bila ya dua. Hebu tuambie ya Rasulullah, hii amini yako leo ya nini? Akamwambia, Jibrili alinijia akanambia mambo matatu. Hatuna haja haya mawili, letu ni hili moja. La tatu aliloniambia ni kwamba yuko mbali na rehma za Mwenyezi Mungu aloipata Ramadhani na asisamehewe dhambi zake. Yaani wewe umeipata Ramadhani, mwezi ambao kwamba msamaha watolewa free of charge, lakini wewe usiupate. Ili kuwaje kuwaje usiupate? Ni mfano kama nilowapa wenye kuja kuleta hizi neti, si wanaingia kila nyumba? Kila nyumba si wanaingia? Au waangalia nyumba hii ikiwa ina bamba? Yeah. Wao kawaida ni kila nyumba wanafanya nini?
Wanagonga, kwa sababu wao kila wakipata majina mingi kwa wao ni nini? Ni bora. Wanajitahidi kila nyumba, si kwa wapenda sana. Wao yule mmoja akigawanya watu 300 atapewa pesa zaidi kuliko akigawanya watu 200. Sasa yeye ajitahidi useme mashallah, tena wanafanya bidii. Ye kila akikupa, kila mtu akimpa hapa kwake ni bora. Sasa wewe wajua kwamba kila mtu amepewa, mmoja kwambia mimi bwana sikupata. Takuuliza ilikuwaje kuwaje? Neti zile zilikuwa kitangazwa kila saa, jamanini, ambaye hajapata neti aje achukue, jamanini, ambaye hajapata aje achukue. Kisha wewe usipate, tutasema lawama ya nani? Sasa Ramadhani msamaha hutolewa kinguvu. Kwa nini wewe usiupate? Sasa ndo Mtume swalla sallam akasema, in lam yughfar fi Ramadhan famata yughfar la, ikiwa wewe ukupata msamaha Ramadhani utaupata lini? Sasa mimi sikuupata Ramadhani, nifanye nini? Ndio basi la. Kwanza juta, sikitika, lia, weka maazimio, ujitahidi kwamba ya Rabbi, nilifanya makosa, sikujitahidi kupata msamaha ndani ya Ramadhani, lakini nakuahidi kuanzia sasa mpaka itakapokuja Ramadhani mimi najitahidi nipate msamaha wako wewe ya Rabbi, na Mwenyezi Mungu hatokuacha. Lakini uwe mkweli katika kule kujitahidi, kuwa mkweli wa kisawasawa, sio kujaribu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hajaribiwi, mjaribu kiumbe. Mwenyezi Mungu hajaribiwi, nenda na uhakika. Wajua sisi utamsikia mtu akielezewa jambo, ukifanya jambo fulani fulani fulani, kuja na mimi nitajaribu. He, jaribu kwa mbunge, kwa seneta, kwa nani, kwa nani, kwa rais, lakini kwa Mwenyezi Mungu nenda na uhakika. So Mwenyezi Mungu hasemi ila ni hakika yuwafanya. Mwingine yoyote aweza kukupiga pwaji tu, tafanya hivi, tafanya hivi, tafanya hivi, hafanyi lolote. Waswahili hukwambia anenaye, yani anayesema hafanyi na afanyaye hasemi. Mtendaji huonekana vitendo. Waswahili wanamsemo wasema, ada ya mja hunena, muungwana ni vitendo, si maneno. Kawaida ledebe likiwa halina kitu ndo hupiga makelele, lakini likiwa lina mafuta ndani huwa kimya, halisemi. Kwa nini? Sababu linao. Sasa lile tupu ndo. Sasa wewe mja ndo mjaribu, kiumbe ndo mjaribu, lakini Mwenyezi Mungu amini. Ya Rabbi, mimi mja wako nina taksiri kubwa sana, hata Ramadhani uliotuletea na vipawa vote viliomo ndani na faida yote iliyoko ndani, lakini mimi sikuithamini, najutia ya Rabbi, lakini nakuahidi ya Rabbi, narudi kwako wewe na kuomba ya Rabbi nikubali. Hakujawahi mtu kwenda kwa Mwenyezi Mungu akakataliwa, na wallahi ukikubaliwa hurudi tena kwingine. Ndio ukaona kuna watu wao hakuna tofauti ya Ramadhani na isokuwa Ramadhani, siku zote wao wameekelea kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mola hana msimu, Mola hana season, Mola hana wakati. Na kuna watu hufanya ibada kwa kuwa ni ibada. Hapa msikitini umuuliza mtu hapa, kwa nini wewe unakuja kuswali Ijumaa? Lazima. Kama alikuwa si lazima. Hebu tufaradhie tu hii swala si lazima, atakaye aswali, asotaka. Jamanini, wengi wangekuwa msikiti upita kwa juu. Lakini la, mi siji kuswali ni lazima, mi naja kuswali ni raha yangu, kwa sababu naona raha kuzungumza na nani? Allah. Tumeambiwa time. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe radhi zake yeye. Niwaambie jambo la mwisho ndugu zangu.
Tuipende ibada, tupende ibada, tusifanye kwamba ni lazima, tufanye kuwa twapenda. Tukifanya kwa kupenda, Mwenyezi Mungu atatupa utamu. Tukishakuupata utamu, khalas, huwezi tena kuepuka. Ladha ya kitu chochote sasa kukinaisha, ila ladha ya kuwa karibu na Mungu haimkinaishi. Ladha ya kitu chochote, lao mtu akakualika nyama ya choma siku zote, utamwambia bwana badilisha sasa, chemsha. Burewe upewa, nishakuchokesha. Lau ukapewa supu siku zote itakuchokesha. Choma bwana kidogo. Ila ladha ya kuwa karibu na Mungu haikuchokeshi. Hakuna mtu alokuwa karibu na Mungu akasema nachoka kuswali sasa bwana, nataka kupunguza. Utasikia azidisha, azidisha. Ndio ukasikia mpaka Mtume alisimama mpaka maguu yakafanya nini? Kwa raha. Moyo umesikia raha mpaka miguu ikashindwa. Kwa hiyo tufanyeni ibada kwa nini? Kwa kupenda. Tutoke na ujumbe hunu. Kila afanya ibada afanye kwamba yeye yuwafanya nini? Yuwapenda ile ibada. Inshallah hatufiki Ramadhani nyingine tutajiona tuko hali nyingine kabisa kabisa katika ibada. Ukishika Qurani wasoma Qurani kwa kupenda, ukishika tasbihi wamtaja Mwenyezi Mungu kwa kupenda. Kila ibada uifanye, ukitoa watoa kwa kupenda, ukifunga macho wafunga, sema dini nzito bwana, lakini ngoma ya kisasa. Nafunga macho kwa kuwa mimi napenda Mwenyezi Mungu ameniambia funga macho. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.